Nenda Luka 10:19.
Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Anasemaje? Rudia.
Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Namba moja, mamlaka tunayopewa
Number one, the authority that we are given from the light, the command that we are given from the light
yanayotoka nuruni, amri tunayopewa kutoka nuruni ni ya kukanyaga.
is to tread over.
Nataka uelewe vizuri tu hapo, ni ya kukanyaga.
I want you to understand me well there. Is to tread over.
Hii ina maana gani sasa?
What does it mean now?
Hii ina maana yoyote? Maana ni kwamba Yesu anatuweka kwenye nafasi, anafunua nafasi kati ya nafasi ya nuru na nafasi ya giza.
It means Jesus is putting us in position. He's revealing the position of the darkness and the light.
Nafasi ya nuru ya giza ni nini?
What is the position of darkness?
Nafasi ya giza ni kuwa chini.
The position of darkness is to be down.
Nafasi ya nuru ni nini?
The position of light
Nafasi ya nuru ni kumkanyaga giza.
is to tread over darkness.
Nguvu ya giza ni nini?
What's the power of darkness?
Nguvu ya giza ni kuwa chini ya kanyagwe na nuru.
Is to be under so that may be treaded over by the light.
Yesu anaweka wazi kabisa, nawapa mamlaka
Jesus is putting it clear. I'm giving you the authority
ya kukanyaga,
to tread on.
ya kukanyaga. Sikiliza vizuri,
To tread on.
kabla tujapewa, ndiyo maana sisi tulikuwa gizani, lakini sasa tunastahilishwa, tunarithishwa nguvu ya nuru ya kukanyaga.
Before you were given. That's why we were in the darkness. But now we are made as we were made partakers. We are made partakers. The power to tread on.
Kukanyaga nini? Kwanza nyoka.
First, the serpent.
Wala sifafanushi sana. Kwa nini nyoka?
Why serpent?
Kwa sababu nyoka amebeba giza.
Because serpent carries darkness.
Nyoka amebeba giza.
It carries darkness.
Giza la nyoka linakaa wapi?
Where does it stay?
Linakaa kwenye uwerevu wake.
It stays in its wisdom.
Utasoma Mwanzo sura ya 3. Neno linasema, naye nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote.
The word says,
Alibeba giza ndani ya uwerevu.
he carried darkness
Akamwendea mwanamke kwa uwerevu.
and went to the
Akaongea na mwanamke kwa uwerevu akiwa amebeba giza.
and spoke to the woman with wisdom and said, this is how God said that you should not eat the fruits.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndiyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote. Mwanamke akasema hapana, tumeambia tule.
The woman said, no. We were taught to eat.
Akatumia giza lake kumwambia Mungu ni mjanja, anataka msile tunda msije mkafanana naye, kuleni hamta kufa.
Use the its darkness to tell. God is so tricky. Doesn't want you to eat the fruit that you may resemble him. You eat, you won't die.
Unaweza kuniambia pale kuna giza gani?
You say, what darkness is there?
Ndio maana nikafunua giza lililo jificha na kufunulia uweze kupambanua giza lililo jificha.
That's why I reveal the hidden darkness. I'm revealing that you may discern the hidden darkness.
Kwa sababu hata hapo unaweza kuniuliza sasa, hapo kuna giza gani?
Because even there you can ask, which darkness is there?
Utajuaje kuna giza?
How will you know there is darkness?
Walikula hawakula?
Did they eat or not?
Sasa tunaangalia matokeo ndio tunajua kulikuwa na giza.
Now we look upon the outcome.
Waliposikiliza sauti ya nyoka wakala tunda moja, wakajiona wako uchi.
After listening that voice of the serpent and he ate the fruit, they saw themselves that they are naked.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kazi ya giza la nyoka ni kuhakikisha unatembea kwenye maisha ya aibu siku zote za maisha yako.
The work of such darkness is to make you to live under shameful life.
Maisha ya aibu. Maisha ya aibu yanaandaliwa katika giza la nyoka.
The shameful life. They are prepared in the darkness of a serpent.
Kuna mtu anaweza kawa amesoma lakini anaishi maisha ya aibu.
You can be educated, but you are living under shameful life.
Ndiyo kazi yake.
That's its work.
Na ndiyo maana Yesu alipokuja hakuishia tu kupigwa mijeledi, lakini pia alivuliwa nguo zote ili kuiondoa hiyo aibu.
That's why when Jesus came, he was not just striped. He was put naked to cover that shame.
Hilo ni somo la siku nyingine. Namba 2, hawa watu walifukuzwa bustanini.
Number two, these people were chased from the garden.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kazi ya giza la nyoka linakushawishi kwa maamuzi yako mwenyewe.
That work is to seduce you.
Unatoka kwenye nafasi ya bustani na nuru yako.
And you get out in that position of the garden by yourself to take you away from the position.
Unatoka mwenyewe, kukutoa kwenye nafasi. Giza la nyoka.
The darkness of the serpent.
Ndiyo maana walifukuzwa bustanini baada ya kusikiliza nyoka.
That's why they were chased from the garden after listening to the serpent.
Kuna mtu anaelewa anachoongea?
Do you understand what I'm saying?
Giza la nyoka lilifanya nini?
What did the darkness do?
Giza la nyoka liliwasababishia wakafa.
It caused them to die.
Mungu alipowaumba akamwambia msile msije mkafa.
When God created them, tell them, do not eat that you may die.
Wakati wa uumbaji hapakuwa na kufa.
During creation there was no death.
Maana yake kufa kulikuwa kumejificha kwenye giza la nyoka.
Death was hidden in the darkness of the serpent.
Bado utaendelea kunioji.
You'll ask, now priest,
Sasa kuhani, ili kweli ni giza?
is this darkness?
Na mimi nitakuuliza swali.
I'll ask you,
Hivi wale watu wangejua kwamba wakila watajiona uchi wangekula?
if these people could know that they will see themselves naked, could they eat?
Wangekula?
Could they eat?
Ina maana hawakuwa na uwezo wa kuona matokeo.
It means they had no ability to see the outcome.
Niongee na nyinyi.
May I speak with you?
Hii inawapata watu wengi sana kwenye dunia hii.
This encounters so many people in the world.
Kuna mtu anakushawishi
There's a person that seduces to make decision
ufanye maamuzi ambaye atakupeleka kwenye aibu.
that will make you enter into shame.
Na hiyo aibu utaiona baada ya hayo maamuzi.
And that shame you'll see it after such decision.
Na mashauri yake yanakuwa ya hekima sana.
And their counsel is hidden in certain wisdom.
Ya hekima, yanajificha kwenye uwerevu wa hali ya juu.
They are in a certain manner of clever.
Hello? Ni kama shetani alivyoikamata dunia.
It's like how Satan has captured the world.
Alitumia hiki kipengele.
Used this point.
Alitumia hiki kipengele.
Used this point.
Shetani alitaka dunia iwe na dhambi.
He wanted the world to be full of sin.
Kwa sababu dunia ikiwa na dhambi ndio shetani anaweza kuimiliki.
Because he can possess it when it's full of sin.
Mwanadamu akiwa na dhambi ndio shetani anaweza kummiliki.
When a person's sin can be possessed.
Hiyo ni njia rahisi kabisa, na hilo ni somo jingine nitakufundisha siku nyingine.
That is a simple way.
Maanake dhambi yako mwenyewe ndio silaha ya adui yako kukuharibia.
It means your own sin is the weapon of the enemy.
Hiyo itakuwa ni somo la siku nyingine.
That is another side.
Sasa wakaona taitawalaje dunia?
Now they say, how can we take over the world?
Wakakaa vikao kabisa, sio katika roho, vikao kabisa.
They had meetings.
Tuhakikishe dunia ina dhambi nyingi, lakini tuingize dhambi kwa uwerevu.
We should make sure the world is full of sin. But we must put sin
Wakaangalia tutaanzaje?
in a certain wisdom. How can we make it?
Lazima tusababishe mauaji na kumwaga damu juu ya nchi.
We must cause death upon the land.
Tutawezaje? Wakaenda kwa watu waliokuwa hawana elimu,
They went to the people who had no education.
wakatumia dini na imani.
They used religion and faith.
Wakaanza kuambia nyinyi wa dini daini haki yenu.
They said, this is your right.
Maana kiongozi wenu aliwafundisha lazima muipiganie dini yenu, lazima mjitoe muhanga.
Your leader taught you that you must have fight.
Wakatumia imani hiyo hiyo kuanzisha terrorist groups duniani.
They used the same same faith
Kwa hiyo wakafundisha watu wanaoweza kuua na kujiua kupitia imani, kisha wakafungamanisha na imani ya watu.
to initiate terrorism. Now they trained people to kill through faith. And they connected it with their faith.
Kwa hiyo wakati wale watu wanakuja huko Afrika, tukawa najua ni wapigania dini, tukawaunga mkono.
Why they were coming in Africa,
Damu inamwagika kila mahali.
we thought that they have come for religion.
Piganieni haki yenu, piganieni dini yenu.
Fight for your right. Fight for your land.
Kuongeza umwagikaji wa damu ili dhambi iongezeke duniani.
They made bloodshed.
Piganieni demokrasia yenu.
Fight for your own democracy.
Hilo la demokrasia siku nyingine.
That of democracy another day.
Kama wewe una demokrasia ujue kabisa uko kwa shetani.
If you have democracy, you belong to Satan.
Hawataki. Hilo ni somo la siku nyingine.
That's another sermon.
Kwa Mungu hakuna demokrasia.
To God, there is no democracy.
Lengo la demokrasia ni lengo la ujanja, kuongeza uasi, watu wahitilafiane, ngumi zidumu.
The intention of democracy is to increase rebellion.
Ndiyo lengo lake. Hiyo mimi nakwambia tu ukweli. Turudi kwenye somo.
Let us go back to the sermon.
Wakaongeza dhambi nyingine, wakasema haki za binadamu.
So they put another sin. They said human rights.
Binadamu ana haki ya kuishi. Watu wakasema haleluya.
You have right to live.
Wanaingiza giza kwa uelevu.
They put darkness with a certain wisdom.
Kila mtu akaona anahitaji haki yangu. Kisha wakasema haki za wanawake, kwisha habari yako.
And they said, the rights of women.
Wakaingia kwa uelevu, wakaongeza kipengele. Wanawake wakasema haleluya, haki zetu.
And the women shouted, it's our right.
Subiri giza litakavyokubamba.
Wait.
Walipomaliza kuingiza haki za wanawake, wakasema wanawake tunahitaji na si kuongoza kama wanaume, kwa vile wanapenda wale.
I said, women should lead like men.
Akasema haleluya. Mwambie bado wanakuvutia kwenye maji marefu, wakifika ambako huwezi kuogelea wanakuachilia.
They are taking you into deep water.
Wakaongeza kipengele, wanawake wasipigwe.
They added another point.
Haleluya. Wakaona ni mazuri, twende twende twende.
Women should not be beaten. Now they saw it's good.
Wakafika mahala wakaongeza kitambulisho, mwanamke li mwanaume lisikutawale.
They said,
Kwisha habari yako, nenda kasome Biblia.
women should not be ruled by men.
Mwanamke ambaye hakubali kutawaliwa, sahau ndoa. Na kama utaingia ndoa, umalaya ni fungu lako. Utaki, sababu nimetumia lugha ngumu. Kama hautakuwa kwenye ndoa, dhambi ya umalaya ukwepi.
If you won't be in marriage, You cannot be away from adultery.
Na huko ndiko uelevu wao ulikuwa unapeleka wanawake huko. Wanajua usipoolewa tu ukahaba utaenda.
That's where they were sending women.
Ndiyo giza linavyoweza kuingizwa kwa uwerevu
That's how darkness can be put in a clever manner.
mpaka unakubaliana kabisa, lakini ukija kufika kwenye chorus unajikuta ulishazama, huwezi toka.
To the extent you are willing. But when you reach the chorus, you find yourself into deep stage and you cannot come out.
Wakaja kwa watoto, watoto wasichapwe shuleni.
They came to children. Children should not be
Watu wakasema ndio, usinichapie mwanangu, sawa.
flogged at school.
Wanafundisha haki za watoto, wakawaambia mtoto una haki ya kuchagua kuwa mwanaume au mwanamke.
They are teaching about children's rights. You have a right to choose to be a man and a woman.
Sasa wewe uliokuwa unashangilia haki ya mtoto, ngoja mwanao wa kiume akuletee mumewe, alafu ndio utaona kama ulikubaliana na giza, ndio utaelewa. Hii ni namna ambavyo nyoka amebeba giza kupitia uwerevu.
This is how the serpent carries darkness through that wisdom.
Yuko kanisani, yuko duniani, yuko kwenye ukoo.
Is in the world. Is in the clan.
Hata wewe mwenyewe ulivyoenda kijijini kwenu, bibi yako alikuchukua kwa uwerevu, akakwambia mwanangu, mjukuu wangu, hii dunia usiwe mjinga, uwe na akili.
Even you, when you go to your village, your grandma took you and tell my grandchild, my grandchild, this world, don't be a fool. Be clever.
Huko mjini kuna watu wabaya, lazima ujue ya namna ya kujikinga mwanangu.
There are bad people in town. You must know how to protect yourself.
Lazima nikutengeneze.
I must make you.
Umemaliza chuo kikuu ukalala chini, bibi akakutengeneza kwenye ngozi ya kenge, akaongeza jingine.
You slept over skin of a lizard.
Uwezi ukaishi na mwanaume hivi hivi, jua namna ya kumtengeneza mwanaume.
You cannot live with a man like this. Know how to make your man.
Mpaka leo muulize, ulitengeneza ulikorokochoa?
Till today. Did you make it or
Lugha inayotumika sio ya uharibifu, ni ya uelevu, lakini imebeba giza.
you deform? The language that is used is good, but it carries darkness.
Hiyo ndio kazi ya nyoka.
That is the work of the serpent.
Sasa yale matokeo ndiyo yanagundua hili ni giza.
Now the outcome are the one that recognize this is darkness.
Mwambie hata kama unampenda unagumia tu. Mabosi oe. Wewe hakikisha unaolewa kabla hujaoa bosi. Ndio, ndoa yako ije haraka kabla hujawa bosi. Kwa nini natoa mfano huu jamani?
Why am I giving this example?
Wakati ule akiwa binti walimwaminisha unaweza ukakaa bila mume.
At that time, when I was a lady, was told you can stay without a husband.
Kwa hiyo ile ilinionyesha, ilinifundisha mimi uhitaji wake wa uumbaji umekuja sasa, giza limefunika.
Her need has come. Now the darkness has covered.
Giza la nyoka limekaa katika werevu.
The darkness of a serpent
Ngoja nihame hapo.
has dwelt in such wisdom.
Madhara yake mmeyaona eh?
Have you seen its outcome?
Okay. Sasa kuna giza la nge.
Now there is a darkness of a scorpion.
Kuna giza la nge.
A darkness of scorpion.
Kazi ya giza la nge ni nini?
What is it? Its work
Kutengeneza maumivu.
is to create pain.
Nilishafundisha, sitaki kuchukua muda mrefu hapo. Unaishi maisha ya maumivu muda wote, ndio kazi ya nge.
You live a life of pain all the time. That's the work of scorpion.
Lakini linakaa wapi?
But where does it stay?
Giza la nge linakaa katika hila.
It stays in wiles.
Mwanadamu mwenye hila amebeba giza la nge.
To the people with wiles.
Kwa nini hila?
Why wiles?
Mtu mwenye hila anakuja kwako kama mtu mwema, lakini nyuma ameficha sumu.
A person with wiles, they come like a good person, but they have hidden poison.
Hauwezi ukaiona ile sumu.
You cannot see.
Unamuona huku mbele, lakini sumu iko nyuma.
The poison is behind,
Mwili wa nge ni mkubwa mbele, kamkia ni kadogo sana.
but the tail of the scorpion is so small.
Kwa hiyo concentration yako inaishia kwenye ule mwili, hauoni kale kamwiba kadogo.
Your concentration ends to the body, but you don't see the tail.
Lakini unampa nafasi, anaona ni rafiki yako wa karibu, unampa msaada, unaenda naye, akipata nafasi mwambie mwiba unachoma.
But it gives a chance. You give them help. You go with them.
Nilikuwa ninaongea juu ya mtu mmoja, wale nilikuwa nao kwenye darasa, kwenye semina niliwafundisha.
I was talking about somebody.
Kuna mtu mmoja alinifuata
Somebody followed me.
akaniambia tufunge
He said we should fast.
kwa sababu kuna kitu kinanitesa. Aliparalyze ghafla.
That he just paralyzed.
Akaja kwangu tufunge maana sijielewi kilichotokea. Nisaidie kuhani wangu.
Help me, my priest.
Tukafunga siku 7.
We fasted for 7 days.
Tukaanza kuita mamlaka ya nuru yaingie.
We call upon the authority of light to enter, knowing that when that authority enters, the darkness will disappear.
Tukijua mamlaka ya nuru yakiingia, lile giza linafanyaje? Linatoka. Na tulisimamia andiko hili hili, liwe limeingizwa na nyoka, liwe limeingizwa na nge, lakini kuparalyze mara nyingi ni giza la nge.
And we stood upon this scripture. Be it came by scorpion or serpent,
Ni giza la nge. Kwa Mara nyingi ni sumu ya moyo na akili ndiye analeta kuparalyze.
Because that is the poison of the mind.
Ndio maana watu wenye misongo kuparalyze ni ghafla, maana giza la nge liko ndani. Watu wasioweza kusamehe kuparalyze ni ghafla, maana giza limo ndani.
Those people who cannot forgive, to paralyze is sudden, because darkness is in.
Tukafunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tano
We fasted. The first day, the second day, the third day, the fifth day, received information.
akapokea taarifa kwamba ana mdogo wake tumbo moja. Na ile siku ya tano ndio yeye alifunguliwa. Yeye alipofunguliwa akasikia ile kuparalyze imempiga mdogo wake.
Is the fifth day that was revealed. Felt that paralysis has struck the young brother, is in the hospital.
Yuko hospitali. Hata yeye wala mimi hatukujua.
We didn't know.
Akaniambia tena, mtumishi, ili itakuwa ni pepo la ukoo.
Not servant can be a demon of the blood.
Unaona limetoka kwangu limeenda kwa nani?
Has come out of me, has gone
Kwa mdogo wangu. Nikamwambia mantara hofu shibri shibri ya almasihi.
to my young brother.
Shibri shibri mantara hofu ya almasihi shibri shibri.
I told him, do not worry. Stay calm.
Acha haraka. Litakuwa limetoka kwenye ukoo, kwa sababu huyu mdogo wangu ananipenda sana.
Probably it's coming from the clan because my young brother loves me.
Mimi ndio nimemsaidia, nimemuonyesha biashara, nimempa mtaji, namtegemea sana.
I'm the one who has helped him, shown him business, gave him capital. I depend on him.
Baadaye ndiye atashika kampuni yangu.
He is the one who will hold my company.
Unaona sasa imetoka kwangu, amempiga mdogo wangu.
You see, now has struck my young brother.
Nikamwambia tulia, tulia.
I said, just stay calm.
Siku ya saba, siku ya nane tumemaliza.
The seventh day, the eighth day we finished.
Imefika siku ya tano toka yule mdogo wake aparalyze,
The fifth day, after paralysis of the young brother,
akamwita mjomba wake, si shangazi, akamwambia naomba ukaniombee radhi kwa fulani, yani yule dada yake aliyekuwa naumwa.
called the aunt and said,
Kwa nini?
please go and ask for forgiveness.
Akasema mtaalamu wangu amesema siwezi kupona mpaka yeye.
The witch doctor said, I cannot be healed until he forgives me.
Kwani imekuwaje?
So, what happened?
Akasema walikuwa na maombi yake na mchungaji wake ndio amenisababishia hii.
Said, they had their own prayers.
Sisi wala dada yake.
It is the one that has caused this.
Ehe. Sasa ulimfanyaje?
Now, what did you say?
Akasema nilienda kwa mganga, nikapeleka jina lake, nikawa nataka nichukue ile nafasi yake ya biashara, kwa sababu pale aliponipeleka alinipa tu mtaji wa shilingi milioni 1.5, lakini kwa siku moja nilipata faida milioni 3.
I went to the witch doctor. I took his name and I wanted to take his position in the business, because where he took me to gave me just a capital. But in one day I got 3 million.
Sasa yeye mtaji wake ni milioni 30.
His capital is 30 million.
Ina maana yeye anapata mgapi kama mimi milioni 1 nimepata milioni 3?
How much does he get?
Huyu mtu ana hela nyingi sana. Kwa hiyo nilienda kwa mtaalamu ili nimuondoshe pale, mimi ndio nichukue ile nafasi.
So I went to the witch doctor that I may take him away.
Lakini nilipoenda kwa mtaalamu ndio yakaparalyze.
Now after that I paralyzed.
Wameomba kwa mchungaji wake, lile goma limerudi kwangu.
Now they prayed, now it has
Kwa hiyo naomba mkaniombee msamaha kwa dada.
come back to me.
Mwambie mwenzako unafanyaje sasa? Maana siri kasema mwenyewe mgonjwa, sio kwamba imepigwa ramli, mwenyewe kasema.
Now the secret is revealed.
Sasa yule mtu anakuja ananiambia, mtumishi, kumbe aliyenifanyia ni mdogo wangu.
Now that person told me,
Yuko wapi?
the one did to me
Yule ambaye yuko hospitali. Ehe, amefanyaje? Ndiye akanisimulia.
is my young brother.
Sasa unasemaje?
Now what do you do?
Mtumishi, tumuombee rehema.
Let us ask for mercy.
Nikamwambia shibli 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 shibli, usiende mwendo kasi kwenye barabara ya vumbi.
I said, stay calm.
Shibli shibli,
Stay calm.
kwa sababu aliyetengeneza hili giza ni yeye, na roho yake uijui.
Because the one who created this darkness is him. And you don't know his spirit.
Kabla ya kuchukua maamuzi fikiri, sio wewe uliyemloga.
Before making decision, think. You are not the one who has bewitched.
Wewe ulipiga giza, kumbe aliyebeba giza ni yeye.
You strike the darkness and he is the one who has carried darkness.
Sisi hatukumuombea yeye, sisi tulipiga giza la nyoka litoke ndani yako.
We didn't pray for him. With us, we dealt with the darkness.
Sasa limerudi kwake yeye mwenyewe, sio sisi tumempeleka, ni la kwake.
Now it has gone back.
Tunafungaje?
How can we fix it?
Alivyoona sikumkubalia, akaenda mwenyewe akafunga tena siku 7, akamuombea rehema mdogo wake.
After seeing I've not accepted, went herself, fasted for 7 days, asked for mercy.
Ilipofika siku ya 5, yeye akaparalyze tena, mdogo wake akapona.
The fifth day, he paralyzed again.
Mpaka leo ni mwaka wa 6 hajapona na kufa afi.
Till now is the sixth year.
Na ile biashara yake imekufa, hawezi kuilani.
The business has died, has paralyzed again. The relative is well off.
Watu wa Mungu, mnaelewa ninachoongea eh?
You understand what I'm saying?
Mpaka leo mwaka wa 6 hafi, haponi.
Till today is the sixth day, year.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Huyu mdogo wake alikuja kwa unyenyekevu, dadangu fanyaje?
This the young brother came, my sister, help me.
Nisaidie. Lakini sumu ameificha, nyuma.
But has hidden the poison.
Nge anaweza, giza linaweza kubebwa na mtu yoyote.
Darkness can be carried by anyone.
Yoyote.
Anybody can carry darkness.
Kama ambavyo shetani anaweza kuweka giza kwa mtu yeyote.
Like how Satan can put darkness to anyone.
Leo Mungu ataweka nguvu na mamlaka yake kwa mtu hapa ndani ya nyumba.
Today God will put his power and his authority to you.
Ndio giza la nyoka.
That's the darkness of the serpent and scorpion.
Nange. Lakini narudi pale pale.
But I'm going back to my point.
Kwenye mapambano tumepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge.
In battle, we are given authority to tread over.
Hebu nisaidie kuinuka uende watu wawili waambie hivi. Giza la nge wacha liinuke, tunaliweka chini, tunaliweka chini, tunaliweka chini, tunaliweka chini.
Let the darkness of scorpion arise. We shall put it down.
Mwambie nafasi yetu ni kulikanyaga.
Our position is to tread on it.
Mwambie nafasi yetu ni kulikanyaga.
Our position is to tread on it.
Mwambie nafasi yetu ni kulikanyaga.
Our position is to tread on it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaa chini tumalizie.
Have your seat down when we finish up.
Eneo la tatu ni kukanyaga nguvu zote za adui.
The third area is to tread over all the powers of the enemy.
Mamlaka ya nuru
The authority of the light.
inatupa nguvu juu ya nguvu zote za adui.
It guarantees or gives us power over all kind of enemies.
Adui yeyote, maadamu anatoka gizani, tumepewa mamlaka juu ya nguvu zake.
So as long as they are coming from darkness, we are given power over them.
Ziwe za uchawi, ziwe za ulozi, ziwe za uganga, ziwe za matambiko, ziwe za mazindiko, ziwe za manuizo, Tumepewa mamlaka juu ya nguvu zake.
Be it of witchcraft, be it of witchcraft or witch doctors, of immolation, of immolation, of enchantment. We are given authority over them.
Tuko pamoja?
Are we together, church?
Sasa adui ni nani?
Now, who is an enemy?
Adui ni yoyote aliye kinyume chako katika roho ya Ibilisi.
An enemy is the one who is against you in the spirit of the devil.
Yeyote aliye kinyume chako
Whoever who is against you
akiwa katika roho ya Ibilisi,
in the spirit of the devil,
akiwa katika zile nguvu za giza,
in the powers of darkness, and is against you,
na anakuwa kinyume chako, anaweza kubeba fitina, anaweza kubeba hila, anaweza kubeba uchawi, anaweza kubeba uganga, lakini manuizo ni kinyume chako wewe.
can carry wiles, can carry wiles or witchcraft, can call, but is against you.
Adui ni nani?
Who is an enemy?
Adui ni chochote kilicho kinyume cha mapenzi ya Mungu juu yako.
Anything that is against God's will up to you.
Chochote.
Anything.
Chochote.
Anything.
Chochote, namaanisha chochote
Anything, I mean anything.
kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako.
That is against God's will to you.
Mungu anataka uolewe, wao wanakaa vikao usiolewe, hao ni maadui.
God wants you to get married. They sit meetings for you not to be married.
Maana wako kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako.
Those are enemies. Because they are against God's will to you.
Hawataki upate kazi.
They don't want you to get a job.
Yeyote anayefanya hizo mission, that is an enemy.
Whoever is doing such things, huyo ni adui.
Una kazi, hataki upate cheo unachostahili.
You have a work, they don't want you to be promoted.
Huyo ni adui, maana yuko kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako.
That is an enemy. It's against God's will upon you.
Umeolewa, hataki upate watoto.
You are married, they want you to remain barren.
Huyo ni adui.
That is an enemy.
Hata yule aliyekutibulia mchumba wako ni adui, kwa sababu Mungu anataka uwe na mwenza, yeye hataki.
Even the one who made your fiancé to go away is an enemy. Because God wants you to be married.
Huyo ni adui.
That is an enemy.
Kilichofanya atengeneze hiyo fitina ni giza lililoko ndani yake.
What made them to do this hypocrisy is darkness in thing.
Chochote, chochote, namaanisha chochote
Anything. Anything, I mean anything.
kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako.
That is against God's will to you.
Mungu anataka uolewe, wao wanakaa vikao usiolewe, hao ni maadui.
God wants you to get married. They sit meetings for you not to be married.
Maana wako kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako.
Those are enemies. Because they are against God's will to you.
Hawataki upate kazi.
They don't want you to get a job.
Yeyote anayefanya hizo mission, that is an enemy.
Whoever is doing such things, huyo ni adui.
Una kazi, hataki upate cheo unachostahili.
You have a work, they don't want you to be promoted.
Huyo ni adui, maana yuko kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako.
That is an enemy. It's against God's will upon you.
Umeolewa, hataki upate watoto.
You are married, they want you to remain barren.
Huyo ni adui.
That is an enemy.
Hata yule aliyekutibulia mchumba wako ni adui, kwa sababu Mungu anataka uwe na mwenza, yeye hataki.
Even the one who made your fiancé to go away is an enemy. Because God wants you to be married.
Huyo ni adui.
That is an enemy.
Kilichofanya atengeneze hiyo fitina ni giza lililoko ndani yake.
What made them to do this hypocrisy is darkness in them.
Lakini ninalo tangazo.
But I have a declaration.
Tuna mamlaka na uweza juu ya nguvu zote za adui.
We have authority and might over all the powers of enemy.
Leo ninalo tangazo tu.
Today I have declaration.
Tumepewa nafasi.
We are given a position.
Tumepewa mamlaka juu ya nguvu zote za adui yako.
We are given authority over all the powers of your enemy.